Bwana Yesu apewe sifa mtazamaji, nikukaribishe tena ndani ya chumba cha siri. Leo tunaendelea na somo letu, nasema mwanamke mwombaji. Nikukaribishe sana sana sana, uwe nasi mwanzo mwisho. Mwisho tutakuwa na maombi mazuri, siishie njiani. Tumkaribishe Roho Mtakatifu akawe mwalimu wetu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tunakushukuru Mungu wetu. Asante Bwana Yesu Kristo kwa ajili ya majira haya na kushukuru kwa sababu Mungu umetupa tena kibali kuwepo katika chumba cha siri. Nasi tuko tayari useme nasi Mungu. Asante kwa sababu najua wewe ni mwalimu wetu kupitia Roho yako Mtakatifu. Tunamwalika Roho Mtakatifu mahali hapa akawe pamoja nasi katika jina lako Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante kwa ajili ya mtazamaji uliompa kibali hiki kwa ajili ya kuendelea kufuatilia chumba cha siri. Anaenda kufuatilia vile ambavyo Mungu vinaendelea kumjaza kiroho zaidi. Mjaze nguvu, asirudi nyuma kiroho katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninakushukuru kwa sababu najua Mungu kuna mahali amevuka, kuna mahali kuanzia aanze kufuatilia chumba cha siri, kuna mahali Mungu umemwezesha, kuna mahali ameweza kuomba, kuna mahali amejifunza vitu vingi, amejifunza pia kuwa mtulivu, sababu neno la utulivu pia Mungu tumelizungumza sana.
Amen. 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 Amen.
Bwana Yesu asante kwa sababu uko pamoja mahali hapa, mimi naamini kupitia Roho yako Mtakatifu akawa mwalimu wetu, kiongozi wetu, katika jina la Yesu. Amen.
Amen. Barikiwe.
Amina. Karibu sana sana.
Barikiwe sana. Barikiwe sana.
Nimebarikiwa kukuona tena.
Amina, amina. Irene, Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Tunaendelea kumshukuru Mungu kila uchao.
Amen.
Mimi nikiona siku huwa anasema mimi ni nani?
Kabisa.
Huwa najiuliza mimi ni nani? Kwa hiyo kila dakika, kila saa, kila wakati mimi nasikia kumshukuru Mungu kwa sababu ameniwezesha kuwa na uzima ambao niko nao au tuko nao watumishi wa chumba cha siri.
Kumshukuru Mungu. Lakini kukuwezesha pia kukaa ndani ya chumba cha siri sio kitu kidogo.
Ya. Tia.
Sababu wengi wamepona kupitia chumba cha siri na tuna ushuhuda mwingi sana. Kwa yule ambaye bado hajapona, bado Mungu anaendelea kumtafuta kupitia chumba cha siri.
Ya, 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 ya.
Kwa hiyo kwa yule mwanamke ambaye si mwombaji, wapo ambao wamekuwa waombaji.
Ya.
Tunamshukuru Mungu, ndio maana somo hili tunalirudia kwa sababu lina upana.
Hakika, hakika. Ya, ya, ya. Lina upana, lina upana, lina upana.
Kuna mwingine anasema naanzia wapi kuomba?
Naanzia wapi?
Lakini alivyokuja katika chumba cha siri akagundua kumbe kuomba ni simple sana.
Mbona kwanza sijui kuomba nini nini? Na Irene, nimejifunza kitu, kuchukua hatua, kuchukua hatua. Na kwa sababu mtu yuko mbali, kufunga safari toka mkoa wa mbali kuja kusema no, nimekuja kujifunza kitu, sio kitu chepesi.
Ehe, kuchukua kuja. Sio kitu chepesi.
Kwa hiyo tunamuona Mungu kwa namna kubwa, tunaamini kabisa hakuna kinachodondoka kikapotea, kinadondoka na kinaingia kwenye mioyo ya watu na wanafanyia kazi.
Tunamshukuru Mungu sana.
Ambaye hujapata nafasi ya kufika, utapiga simu, nafikiri kwenye screen hapo kuna zipo
Simu zipo, namba za simu zipo, zimemwelewesha kabisa mtazamaji pale kwamba kama unataka ushauri imeelekezwa pale iliyoishia na 38 ya Beatrice, iliyoishia na 44 ni Irene.
ya kwamba ukitaka hiki utaenda eneo fulani.
Kwa hiyo ya Irene nimekuambia kabisa kama unahitaji maombi, kama unahitaji ushauri zaidi, mama ni mshauri mzuri. Kwa hiyo anakushauri kitu ama jambo ambalo inafikia mahali unaona kama hili sasa nahitaji msaada wa kiroho zaidi. Kwa hiyo usitafute kwanza kulisuilisha polisi ama kulikimbiza kwa balozi, kulikimbiza usikimbize kwanza huko, hebu likimbize kwanza kwa Yesu.
Peleka kwa wenye viti wa mitaa nini. Anze kwa Mungu.
Mimi naamini kabisa kuna kitu kizuri utakipata pale, utapata majibu mazuri kuliko kule unakoenda huko mbele.
Amen. Amen.
Lakini pia kwa Yesu ni bure.
Amen. Yes.
Ukienda huko polisi, mahakamani, utatoa hela au utalipia ile fomu. Hapana, yani kwa Yesu ni bure kabisa. Yani mtazamaji, Mungu akusaidie ili ujue chochote kinavyokuja katika hali ya kimwili ama hali hii ya kidunia kinaanzia kwanza rohoni.
Yeah.
Basi na wewe unatakiwa ufanyeje? Ulipeleke rohoni.
Uanze nalo rohoni, usianze nalo mwilini.
Hebu anza na Mungu wako hai.
Mimi Irene, nakumbuka kitu kimoja. Nilimkuta bibi mmoja hapa anaumwa sana, na ukaniambia ameenda hospitali kubwa kubwa na wamekuta ana pressure na sukari ana sijui nini, figo sijui zimefeli nini nini.
Amesema na figo zimeanza kufeli, lakini pia anasema alikuwa na meza, yani alikuwa hamezi chochote kina ndo ilikuwa kinamfanya akose nguvu kwa sababu kula alikuwa hawezi.
Ya. Yeah, hawezi.
Lakini uliona kilichotokea?
Mimi ndo nasema jamani, yani watu kumki Nilikuwa namshuhudia mdogo wangu, nilikuwa namshuhudia mdogo wangu juu ya huyu huyu bibi, si huyu bibi, kwa nini tunajikuta tunamsema sana?
Kumkimbilia Yesu kuna faida.
Mungu ampe maisha marefu.
Ni tunamuita bibi kwa sababu tayari ana wajukuu, lakini kwa ule ubibi na yeye ilikuwa bado hatujampeleka sana, bado ni mama ambaye bado alikuwa na nguvu zake.
Yeah. Yeah.
Lakini nilichojifunza kwamba kwa nini namsisitiza mtazamaji kwamba chochote kile kinavyokuja akipeleke kwanza kwa Yesu, kwa sababu katika macho haya ya nyama hatuoni, lakini katika macho ya rohoni pia unaweza kama tumepewa macho ya rohoni pia bado hatujaona, lakini hichi ambacho unakiona hebu kipeleke kwanza kwa Yesu, kwa sababu yule mama pamoja na kupelekwa hospitali kubwa kubwa, pamoja na kumeza dawa zile za gharama, lakini bado ana shida.
Mtazamaji. Yeah. Yeah. Shida ilikuwa iko,
Lakini katika maombi mapepo yamelipuka, akasema huyu tumemweka nyuma ya mlango muda mrefu. Mimi nikauliza swali, kwa hiyo kama wamempeleka anakaa nyuma ya mlango, ina maana hospitali watu wanapeleka kitu gani? Kwa sababu wanasema huyu tumemkamata, tumemweka nyuma ya mlango.
muda tunaye huko.
Kwa hiyo wanaenda wapi kule, wanaenda wapi kule, ina maana wanatibu nini?
Na wanatibu nini?
Hebu jiulize swali. Kwa maana sasa nikaoji, kwa hiyo nyuma ya mlango alafu mnamzuia kula, kwa hiyo mmempa nini? Asema tumemnywesha damu. Damu ya nini? Damu ya mwanadamu. Kwa maana hiyo, yani kuna vitu vingi, hebu tuliache tu hapo kwa sababu amen.
Kwa ajili ya nini? Uharibifu. Tuliache, tuliache, tuliache. Bwana asifiwe. Mimi labda niongezee hapo kwa habari ya tatizo linakuja. Sawa, kuna rafiki yetu mmoja ni baba yetu.
Ndio.
Wakati tunaugua Dar es Salaam, yule baba nilimuelewa ilini, alipiga simu akasema hospitali mtaenda na nini mtafanya, lakini kwanza mshike mkono huyo baba na usimwambie wewe, mshike mkono, omba maombi haya.
Ndio. Ehe.
Akanielekeza namna ya kuomba kwamba nakataa roho ya leukemia, na nikafanya vile. Unaona, kwa hiyo kuna kitu yani mimi Irene hiki kitu
Ndio maana kila kitu, hata kama mtu amepata ajali, yani unaweza kujikuta kwamba mtu amepata ajali pale, kweli ameumia, damu inamwagika.
yeah.
Hebu anza kukomboa damu yake, mwambie shetani, sikiliza wewe, hii damu haiwezi kwenda popote.
Okay.
Lakini katika macho ya nyama unaona tu imemwagika, lakini imemwagika, kuna mpango gani pale?
Haikuhusu, kumbe ina ajenda
Yani kuna katika ulimwengu wa roho utakuta kuna kitu kipo, lakini wewe usiangalie ameumia sana, usiangalie kwamba damu imemwagika. Sema kwa jina la Yesu, wewe damu na kukomboa, huwezi kwenda popote. Sikiliza hapo, yani ombea mahali pale ulikochanika, pashone rohoni kwanza, hata kabla huyo daktari, yani pashone kwanza.
kabla daktari hajafanyaje, hajapahudumia.
Lakini neema ya namna hii ipo,
Yaani Mungu atusaidie Irene, Mungu atusaidie, atufundishe, atufundishe.
hatuwezesha tufundishe tuelewe. Mi kuna siku mtoto alidondoka shule, lakini nachoambiwa yani kama napewa taarifa yani ambaye sielewi, nikasema lakini mbona jina la mtoto linanijia. Sijachukua muda mrefu nikapigiwa simu nikaambiwa mtoto ameumia, amedondoka shule, amepelekwa na mwalimu hospitali, kashapewa huduma 1 2 3.
Hospitali.
Lakini mimi nilichoambiwa nikasikia sauti okoboa damu.
Amina.
Wakati naingia na komboa ile damu yake Mongoro naonyesha tairi. Nikacheza tairi.
Ni vipi
Nikaja kumuuliza mtoto akasema alidondoka kwenye tairi pale karibia mlangoni, yani kwenye ngazi pale.
kwenye tiles? Kwa hiyo kulikuwa
Kwa hiyo ile ngazi ile ndo kamchana ndo kapelekwa hospitali kwenda kushona. Nikasema si mpango. Niliendelea kufuatilia taarifa. Mbona nilipewa majibu?
ya.
Nikasema kumbe ufahamu unawasumbua. Kwa hiyo ili kuchukua ufahamu ni kuchukua achukue damu.
Unaona lazima waanguke, lazima damu imwagike, lazima ichukuliwe.
Sasa usikilizia maumivu, ingia rohoni. Yaani kuna kitu, sio bahati mbaya, si maji ambayo yuko kwenye tairi. Yaani ingia kwenye maombi.
Kuna ajenda ya uharibifu.
Na daktari ukimpeleka atafanya kazi yake ya kidaktari ya mwilini, lakini labda yule tu Mungu ambaye amempa neema kuokoka yuko rohoni ndo atakusaidia hivyo vitu viwili.
Ya, yeye ni daktari, atapima, ataona hiki.
Atafanya huduma ya kiroho na atafanya huduma ya kimwili pia.
Ya, unakumbuka hata tulivyokuwa tumemwalika daktari hapa, alituelezea vitu vingi. Kwa hiyo tuligundua kwamba kuna time wanakaa kama watumishi wa Mungu wanaomba, baada ya hapo ndo wanaingia mwisho. Sasa unashangaa shida ilikuwa kubwa, lakini ya.
Kwa sababu na wenyewe wanapata tabu katika eneo lile ujue. Mimi binti moja alinipigia simu wa mkoa mbali kidogo. Akaniambia, mama, nimeteseka na hichi kitu muda mrefu, nimepewa namba yako, naomba unisaidie kuomba juu ya hili. Nikamwambia kuna shida gani? Akaambia mtoto wangu anazidi kupungua upande, yani mguu unapungua, mkono unapungua, kwa mtoto anaendelea kuwa mdogo, yani sasa anakuwa mlemavu upande huu sasa. Hospitali wamesemaje? Wakasema alidondoka, kwa maana hiyo ana kovu kichwani.
Kichwani. Okay.
Sasa ndo anatibia nini lile kovu. Nikamwambia wakati anadondoka nilikuwa namuona, akasema kuna kipindi alidondoka lakini Hakudondoka yani yani hakuumia wala damu haijatoka, hajavipa, yani hamna kitu ambacho kilinani pale.
katika hali ya kukubwa ya
Nikamwambia na hiyo shida ilimzia pale ilipodondoka, sema imepita muda ndio daktari sio anataka kupima sasa kuna kakovu pale kichwani ndio kinasababisha. Nikamwambia hayo ni majibu ya daktari katika hali ya mwili. Hebu tuingie rohoni, tuone Mungu anatuambia nini.
Tuone Mungu anatuambia nini.
Nikamwambia kila siku saa 2 lazima tuombe, kwa sababu nisharudi kazini, mtoto yuko hapo, atuombe tukiwa peke yetu, yani hivi na mtoto.
Tutaomba pamoja. Ya, na mtoto.
Nikamwambia safari ya maombi ndani ya siku 7 tuone kuna kitu gani kinafanya pale.
Mungu atatupa majibu.
Mbona mtoto alikaa vizuri?
Haleluya.
Nikasema ufikiria sasa ni kitu cha rohoni wewe.
Kwa hiyo ungehangaika na hospitali zote mpaka India ungepelekwa, lakini hakuna majibu.
Unapambana nayo rohoni. Hey, unaambiwa kovu kovu gani hilo ambalo linamfanya mtoto kumnyong'onyea kumnyong'onyea mpaka mguu unakuwa mdogo, mkono unakuwa mdogo.
Yesu tusaidie.
Katika ulimwengu roho ananyang'anywa. Sasa kufanya maombi, nilikuwa nafanya maombi kurudisha mkono, kurudisha mguu, kurudisha ufahamu wake, kurudisha hayo makovu yanaonekana katika ulimwengu wa roho
Ya kurudisha mguu, kurudisha upande wote ulioleta shida, futilia mbali kwa damu ya Yesu.
kabisa. Tumemshukuru Mungu, tunashuhudia. Mimi sijui kumshuhudia katika macho ya nyama sababu nilikuwa mbali, lakini kupitia mama yake alikuwa anashuhudia mtoto yuko vizuri kabisa, anatembea vizuri mpaka leo hii.
Haleluya, haleluya.
Kwa hiyo sisi wanawake, somo linasema mwanamke mwombaji.
Mwanamke mwombaji.
Kwa hiyo mwanamke mwombaji atakuwa uombe, sio kupiga tu kelele, Mungu nisaidie Baba, katika jina la Yesu, Mungu nisaidie.
Ya.
Yaani unaishiaga tu pale machozi unalia, akusaidia nini? Yaani unakumbuka huko ya nyuma, alafu mwambie Mungu, yaani rohoni
Kulia, akusaidie kulia. Akusaidie kulia.
yaani katika hali ya kiroho mwenyewe una kumbukumbu, yaani umeumizwa jana, umetukana mume wako, machozi yanakuja, alafu sasa hutamki ukamwambia Yesu.
Unaanza kuziweka Mungu, machozi yanakuja ya yale maumivu. Pale hakuna la Mungu pale.
Kwa hiyo Mungu atusaidie, atufundishe kuomba. Si wanawake tunakuwa tu waombaji wazuri.
Kuomba.
Yaani ukiitwa muombaji mzuri ni mtu ambaye unajua kufukua fukua fukua.
Amina.
Yaani ni kama yule mtu anayelima.
Peruzi, tafuta tafuta,
Yaani hivi tafuta, alafu kweli.
Kama ile mbudu ile unatafuta chanzo chake.
Ehe, uking'oa ule mzizi hutaiona tena ikaotaota.
Uking'oa huwezi kuiona tena ya.
Amina. Na na maneno mengi sana.
Wow. Mungu akubariki.
Mpaka nimekupoteza huko nilikuwa naelekea si wapi. Karibu.
Mungu akubariki sana.
Amen.
Tuna andiko letu la ufunguzi.
Ehe, hapo nachokupendaga hapo.
Eti nipe tano basi. Linasema iweni watendaji wa neno na wala si wasikiaji.
Wasikilizaji.
Hapa sasa tusimame na mwanamke. Wanawake tumekuwa si watendaji wa neno, tumebaki kuwa wasikiaji.
Tuko busy.
Tumelisikia sana hili neno la Mungu, tumelisikia sana sana, lakini eneo la kulitenda imekuwa ni
Yaani sana. Lakini unaweza kujikuta mtu anasikiliza hata mtumishi anapoongea, anataja ile andiko, lakini hata huo muda wa kuchukua neno basi kulifuatilia mtumishi amelisoma wapi, inakuwa hamna. Na pia ndio maana unaweza kujikuta unaweza ukadanganywa wewe uko tu, kwa sababu kuna mtumishi alitamka neno, alivyolitamka mimi na mimi liko kichwani, nikasema lakini huyu amekosea. Yaani nilivyokuwa nimefungua pale si hivyo alivyokuwa ametamka.
Yeah.
Nikasema huyu alikuwa anamaanisha hapa, lakini afanyaje, amekosea. Lakini tunafuatilia, hatufuatilii.
Sio rahisi, hatufuatilie.
Lakini ukiona kwamba unafuatilia hata maandiko ambayo yanatamkwa, ukiona kweli ni sahihi na anachokiongea, unamshukuru Mungu. Ukiona sio sahihi, mbebe yule mtumishi, mwambie Mungu msaidie.
Alafu Irene, mimi naomba nikwambie kitu. Mimi huwa na tabia ya mimi huwa na tabia ya kupekua pekua vitu, kuangalia angalia vitu. Nimejifunza kitu. Unajua Irene, huwezi kwenda sehemu labda kuna semina, kuna hata kanisani Jumapili, Irene huna notebook. Hivi yale maneno yote atakayoongea mtumishi anaweza kukupa mistari zaidi ya 5. Irene, una kichwa cha kuinasa?
Huwezi kunasa.
Kwa nini usiwe na notebook au kalamu na karatasi ukaandika, alafu ukija unaipitia kama unavyosema? Unaweza kukuta kuna neno kaliweka labda haliendani na pale.
Lakini hata mzee wa kanisa unaweza kuwa unasoma neno huna Biblia na nini, lakini neno unaweza kuwa limekugusa, lakini baadaye umefika nyumbani umelipoteza. Huna.
Kwa hiyo yani tuwe na tabia ya kubeba notebook. Uta note down yale mawili matatu, lakini huna kichwa cha kuyaweka kichwani, ukarudi nyumbani ukasema lile andiko alilosema, unajua mtu Isaya 42:22, watu hawa ni watu walioibiwa na kufanya nini? Kapitiliza mchungaji kaenda. Wewe ukirudi nyumbani unayo kichwani Isaya 42:22.
Hamna.
Kwa hiyo tujifunze kuwa na kwamba leo ni Jumapili, ni tarehe 22, tumejifunza 1 2 3.
Hamna.
Ukirudi nayo unapitia, kuna kitu utakutana nacho na kitakuvusha, si ndio Irene?
Amina.
Bwana asifiwe.
Hapo ni kukosa utulivu.
Ni kukosa utulivu. Bwana atupe utulivu. Bwana ametupa. Unajua Mungu ametupa mambo mengi, sisi tu wenyewe hatujataka
Sababu yani utulivu wa kusikiliza neno sasa, kwa sababu umelisikia kama ulikuwa neno, kwa sababu tumefika hapo, kwa sababu tumesema Usiwe msikiaji tu, uwe mtendaji.
Ya, uwe mtendaji.
Kama unalisikia hujawa mtendaji. Sasa kama hivyo unasikia kanisani hujalibeba kulifanyia kazi hata nyumbani, ukifika ukirudi nyumbani, ina maana wewe si mtendaji. Sasa kama hata ile ulilosikia hujalifanyia kazi, utakuwa na muda kupekua lingine jipya.
Sio rahisi, sio rahisi, sio rahisi.
Kwa hiyo inakuwa ni ngumu.
Na hapo hili tunatokaje? Tunatokaje?
Kwa kweli nahitaji neema ya Mungu sana kwa sababu ingekuwa tunapewa mtihani wa kufanya hapa kwenye kusoma andiko, wangekuwa tuko bidii.
Mimi labda ngoja nikwambie, mimi Irene,
Au si tuanzishe kipindi cha mtihani?
Mimi Irene, basi tu kuna mambo yameingia yakanitengenezea ratiba fulani. Mimi nilikuwa naandaa mpaka mitihani kwa ajili ya watu ambao niko nao na wanakuwa waaminifu kuifanya, na ninaandaa ka get together fulani ili tunapopokea majibu ya mtihani ajulikane wa kwanza, wa pili, wa tatu. Sasa akatokea mtu mmoja akawa wa kwanza, wakasema haiwezekani, huyo amegugo. Nikasema hata akigugo ili mradi mimi ninacho,
Lakini bidii ameiweka. Akigugo bidii ameiweka kwa sababu gani? Unachotaka bidii iwepo, uelewe.
yani mitihani nini, yani Bwana atusaidie.
Katika leo watu wa kuwapa soma neno kuwapa mtihani na mimi niweke.
Yaani mimi hadi nafikaga mbali sana.
Nifanye mtihani. Sababu utasoma usiku na asubuhi utasoma, tutapata muda kusoma neno.
Mtihani natoa. Yaani nilijifunza kitu, yule baba akasema he, wakawa sasa wanajaribu kuiangalia. Sasa he, hivi uliwazaje hiki kitu? Mimi kimya nawasikiliza. Mtu mmoja akasema mimi nilikuwa nikitoka kazini, ana kazi fulani ngumu, kwa hiyo anasema nikirudi lazima nihakikishe najibu maswali mawili mawili. Yalikuwa ni maswali 10 na kila swali lilikuwa na alama 10.
Yeah.
Irene, mtu wa kwanza alipata 80.
Hongera sana. Ndio maana nakuitaga Mwalimu Beatrice. Jamani, huyo anaitwa Mwalimu Beatrice.
Bwana asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe. Irene, chumba chetu nini, somo letu linasema mwanamke mwombaji, lakini mambo muhimu ya kumsaidia mwanamke kuishi kwenye furaha, amani na utulivu.
Ndio. Ndio.
Sasa huyu mwanamke mwombaji, ili aishi kwenye furaha, amani na utulivu, ana mambo anayotakiwa kufanya nini? Kuwa nayo.
Kabisa.
Na leo kitu furaha, amani na utulivu ndio vitu ambavyo tunatakiwa tuwe navyo, na leo adui amevipokonya kwenye maisha yetu. Leo hatuna furaha, hatuna amani, hatuna utulivu, tumebaki na sijui niiteje, na kulalamika ndio kumebaki kwenye maisha yetu.
Kulalamika.
Asubuhi, mchana, jioni malalamiko. Mama ana neno la kusema, namshukuru Mungu katika hili, yeye ni toka asubuhi ni malalamiko. Kwa hiyo hili eneo
Lakini tukisoma neno litakukumbusha. Kwa sababu ukiingia kunung'unika, kulia tu, Mungu atasema nimesemaje kwenye andiko fulani?
yes.
Utarudi utasema Mungu ameniambia hivi hapa. Utarudi, utajirudi. Kwa sababu kama huna andiko lolote kichwani, yani huna kumbukumbu yoyote Mungu anasema nini hapa. Kwa maana hiyo yani utaishia kwenye habari ya kulalamika, utaishia kwenye habari ya kunung'unika, yani hauko tayari kurudi kumshukuru Mungu. Kwa sababu Mungu anasema nishukuru kwa kila jambo. Wewe unaweza kusikia jambo gumu sana, ukasikia ndani yako wewe tushukuru, wewe tushukuru. Katikati ya kumshukuru Mungu pale kuna kitu kinafanyika pale.
Kuna kitu atafanya.
Kwa sababu kuna siku moja pia hata mimi mwenyewe kipindi cha nyuma kuna mahali kuna jambo lilinipata. Nikatoka nyumbani nikaingia kwenye maombi, nikapiga magoti, lakini nikaomba, kumbe maombi hayo ikawa ni maombi ya kunung'unika. Mungu akaniletea taarifa ambayo ishapitaga muda mrefu, akaniambia je, hivi sikulifanya?
Okay. Umeona eh?
Yani nilisikia kama vile yani nikasema Mungu ninaomba nisamehe tu.
Hukumu kali, maumivu makali. Nisamehe.
Nikarudi nikaanza kushukuru, nikamwambia Mungu kumbe hata ile unalijua, hata ile kumbe umelibeba.
Nisamehe. Yeah.
Yani nilipoona hivyo, yani nikaona Mungu nisamehe kwa sababu nimelalamika, lakini pia kumbe upo naliona, kwa sababu mpaka nipe kukumbusha kile lile lilopita.
Alafu Irene, Yeah. Anaona mi Irene, ngoja nikwambie, ngoja nikwambie. Unapoinuka kupeleka ombi mbele za Mungu, na sio lalamiko, ombi au maombi mbele za Mungu, Mungu anasikia na Mungu anajibu.
Ombi. Anasikia kabisa.
Tukumbuke Daniel. Daniel aliomba, lakini maombi yalizuiliwa somewhere, unaona eh? Yalizuiliwa, lakini Mungu anasema mimi toka ulivyoomba niliachilia majibu. Sasa jiulize, nini kinazuia maombi yako majibu yako yasikufikie?
Tunarudi tena, maandiko yanasema ondoeni jiwe. Kuna mahali tumeweka jiwe.
Vizuizi kwenye maisha yetu kamekuganda unako
Una kajambo kamoja makabeba tu. Ndio Mungu anachokuambia uwe na imani. Hata kama uwe na imani ndogo kama mbegu ya nini?
kama chembe ya haradali.
Bado nitafanya, nitahamisha mlima.
Nitaweza.
Si mlima katika hali ya mwili.
Hii ndoa sio ngumu, mimi naweza kuiponya.
Yaani ni mlima huo ambao unaona upo na unakuzongazonga kwenye ndoa yako, unakuzongazonga kwenye malezi ya watoto wako, unakuzongazonga yani kwenye uchumi, kwenye biashara. Yani kuna vitu ambavyo ni vigumu ambavyo vipo, lakini imani yako.
Sasa imani ndo leo iko chini huko. Imani leo na anasema yani
Ndio maana sasa Mungu ametupa kibali. Ndio maana Mungu ametupa kibali kuwepo chumba cha siri. Wale ambao imani yao imeshadumbukia, imetoka, irudi, kwa sababu huwezi kumtegemea mwanadamu ndo kukupa amani.
izaliwe upya, izaliwe,
Huwezi kumtegemea mganga kienyeji akupe amani. Ni Yesu pekee. Yaani muamini Mungu, amani ipo, atakupa.
na hajawahi kutuacha. Ndio maana mpaka leo Irene upo. Mangapi umepitia? Mangapi umepitia? Yote yalikuwa ya kukuponya.
Ah, sio rahisi. Kwa sababu unaona kama vile ni giza mbele.
Kwa hiyo upo kwa sababu tumaini liko kwa Bwana.
Ehe. Unaona kabisa giza kama ndo, yani kama mbele ukuta umeshawekwa, kama giza tayari, kama yani unaona mbele, yani huoni tena.
Na tuendelee kumtumaini. Yeah.
Lakini Mungu anakwambia hapana. Hilo giza mbona ni rahisi sana kwangu kuliondoa. Yani hicho kizuizi, huo ukuta huo nafuta mimi hapa. Yani niamini mimi.
Sasa hatutaki kumwamini.
Ndio shida iko pale. Mtu anaenda kwa mganga jana, nasikia kuna mtaalamu yuko pale, yuko radhi ya kope, yuko radhi asile vizuri.
Hatutaki kumwamini. Hata kwa wachungaji tunaenda, yani Mungu tumemweka pembeni. Unaenda kwa mchungaji lakini Mungu umemweka pembeni. Sasa ina maana wewe yule mchungaji ndio umempa nafasi ya Mungu, kitu ambacho sio kizuri Irene.
Sana.
Muelekee Mungu, muamini Mungu anaweza kufanya mambo yote makubwa. Bwana asifiwe.
Kabisa. Ndio maana ametuuliza, je, kuna jambo lipi gumu kwake ambaye haliwezi?
Nisiloliweza
Jibu ni kwamba hapana, mambo yote kwa Yesu yanawezekana.
hakuna. Na anasema ukiamini yote yanafanya nini?
Kabisa. Yanawezekana.
Sasa leo why hatuamini?
Sijui nisemeje, imani pia ni la mtu binafsi sana.
Yeah, hapo sawa.
Yaani huwezi kumwambia, kumlazimisha mtu amini.
Yeah.
Yaani unasema amini, unaamini. Ndio maana unaweza kukuta uende kwa mgonjwa. Unaweza kumwambia unamwamini Mungu? Tuingie kwenye maombi. Naomba kibali, oh, naamini. Lakini unaweza kukuta mgonjwa ukamwambia tuombe na sio kwamba unamwamini Mungu, anakuangalia tu.
Irene, umenikumbusha mbali. Umenikumbusha mbali, ngoja nikupe sijui ni tukio, sijui kituko, sijui tuliiteje.
Si ushuhuda.
Yaani ni ushuhuda sijui. Mtu mwinjilisti mmoja alinibeba, mama tuende sehemu tukafanye huduma.
Ndio.
Tukaenda. Tukafika kwa yule mama, mama alikuwa hajarudi lakini tukakuta binti yake, baadaye yule mama akafika. Binti alikuwa anaumwa kweli. Hivi unajua kuumwa kweli kweli? Anaumwa. Sisi macho haya ya damu na nyama yakaona anaumwa.
Kabisa.
Lakini kwa sababu hatujaenda sisi, tumeenda na Yesu mwenyewe afanye kitu pale. Basi tena mtumishi akaniambia, mama utafanya huduma hapa.
Ehe.
Rohoni nasema sasa yeye yupo, kwa nini anipe mimi? Akasema mama utafanya, na akakauka kimya. Basi mimi nikafungua Biblia na muda wote yule mama akafika pale, alikuwa na maneno yake fulani anayoongea, mimi nikawa kama siyaelewi. Nikampa andiko la Mithali 18:22, sijui inasema mauti na uzima huwa katika uweza wa ulimi. Nikamwambia toka tumefika hapa sijakusikia ukiongea habari za Yesu anaweza kumponya mwanao. Yaani wewe ni mimi sijui mtoto kama atapona. Sasa wewe unatarajia huyu mtoto atapona au anaondoka?
Ameshaweka ukuta.
Umeona kashaweka ukuta. Nikamwambia sasa mimi naomba mawazo yako yote futa. Kama ufuti basi mimi na huyu tuliye kuja naye na mgonjwa mimi sijui yuko upande gani. Tunaomba tubebe imani. Mimi na huyu tuliokuja naye na mgonjwa tubebe imani, lakini wewe mama tukuondoe kwa sababu sijakusikia ukiconfess neno la ushindi au la uzima kwa huyu mwanao. Nikaona kama kapigika fulani. Tumeomba, tumemaliza, tumeondoka. Tunamaliza kuomba ile ametushukuru, baadaye yuko mwanangu mimi akipona. Nikasema hivi wewe kichwa chako kiko vizuri?
Mimi mama wafukuzaga.
Mimi mtoto.
Mtu akija na binti kama mkubwa anajiweza, mwambie mama ondoka niachie.
Sasa ilibidi tulienda nyumbani kwake kwa sababu mtoto alikuwa kitandani.
Kwa sababu anamuumiza moyo.
Mwanangu mimi nikamwambia bado hujaamini kama amepona. Irene, mtoto leo ni mzima mzima. Lakini mimi nimegundua sisi ndo tunaoharibu mambo.
Sababu yani kama mimi hapa nilikuwa nakuta mtu anakuja, kuna siku moja mama amekuja na binti, nimeanza kuomba. Sasa mapepo akapanda kule binti. Sasa mama badala ya kuomba anaanza kulia. Nani amemroga mwanangu? Yaani mapepo pia anaga siri, anatoboa siri. Nilichomwambia mama, kesho akirudi kwenye mambo ya usije.
Nenda nje huko. Usije. Uniache mwenyewe
Sasa yuko mwilini sasa. Sasa yowe haisaidii. Yowe inasaidia nini?
na kitu.
Ingia kwenye maombi.
Ni hata kama
Mungu, mimi nakushukuru Bwana Yesu Kristo, hiyo roho iliyoingia kwenye familia yangu ninaibomoa. So unapiga kelele, unalia, hakulia haisaidii kitu.
Nilikuwa naongea na mtu juzi, nikamwambia hivi, toka umelia Mungu amejibu? Akasema hapana. Nikamwambia sasa una faida gani ya kulia? Akanyamaza kimya. Nikamwambia rudi kumwambia Mungu, mimi machozi sasa nimeacha, nakutaka wewe na nguvu zako, nishindie hata katika hili Bwana.
Simamia hili.
Hebu hili ni somo Mathayo 7:7. Soma Mathayo 7:7. Tuone hapa hii furaha, amani na utulivu ili vije, nini tufanye?
Mathayo 7:7, neno la Mungu nasema ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa.
Mimi labda nimekuelewa vibaya. Ombeni, ombeweni.
Ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa.
Rudi. Kumbe ni ombeni, sio ombeweni. Watu wengi leo tumetaka kuombewa.
Alafu unamfundisha kuomba hata ombi kabisa.
Mungu anatuambia ombeni nanyi mtapewa, lakini sisi leo tumetamani sana kufanya nini? Kuombewa. Sasa Irene hapo
Sio maana sasa hapo kuomba wako tayari, ndio maana naambia leta milioni 1 nikuombee.
mi wazilete niwaombee. Mi wazilete niwaombee.
Leta milioni 1 kuombe.
Walete niwaombee.
Mtumishi mmoja ana mzigo na mambo kibao hapa, na yaani ana mambo anakwambia nitakuombea usiku. Mungu amesema leta milioni 1 usiku nitakuombea.
Kwa hiyo unaipeleka alafu yeye ataamka usiku kukuombea.
Nitaamka.
Sio pale pale unapoipeleka.
Atakuombea baadaye.
Nina uhakika gani? Au Irene bwana, si.
Amina, tuongezee mstari ya mbele, anasema kwa maana kila aombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa.
Amina. Funguliwa.
Au kuna mtu yupi kwenu ambaye mwanawe akimuomba mkate atampa jiwe? Au akimuomba samaki atampa nyoka?
Samaki. Hayupo. Hayupo.
Kumbe lazima tuombe, tufungue vinywa hivi.
Ya.
Mungu ametupa neema sana sana sana, kwamba ameturahisishia, kwamba maandiko yenyewe amekuandikia kwa lugha ambayo unaielewa,
Yako tena nyepesi, hata kama ukitaka ya Kikaguru ipo.
Ya lugha yako unapewa.
Labda inawezekana Kiswahili kwako shida. Ipo. Hakuna lugha ambayo imeachwa.
Amina
Shida umu hatutaki kuingia Irene. Umu hatutaki kuingia. Neema ya Kristo iumbike tena ndani yetu. Turudi kwenye kulitenda neno.
kabisa.
Turudi kwenye kulitenda neno, tulisikie na tulitende. Bwana asifiwe.
Amen.
Hebu Timotheo wa kwanza 2:10.
Timotheo wa kwanza 2:10. Na Mungu anasema Matendo ya Mtume Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa 10 nasema, bali kwa matendo mema kama iwapasavyo wanawake wanaoukiri uchaji wa Mungu.
Timotheo wa kwanza 2:10. Umemwelewa eh? Vizuri. Wanawake wanaofanyaje? Wanaokiri uchaji wa Mungu kwa matendo mema.
Wanaokiri uchaji wa Mungu Kwa matendo mema,
Leo wanawake hata matendo mema yapo sasa hivi?
wachache kwa kweli.
Kuukiri uchaji wa Mungu upo sasa hivi? Tumebaki kwa waganga wa kienyeji, eh? Tumebaki kwa wanadamu tu huko duniani. Hana jipya huyo mwanadamu unayemwendea, eh?
Kujielezea elezea,
Kujielezea, na huyo unayemwelezea ana matatizo yake kibao kubwa.
unatumia nguvu kubwa ya mwilini. Ndio maana sasa neno la Mungu ni bure, maombi ni bure. Ndio maana mtu anaenda kulipia maombi kwa sababu yeye bado hayuko tayari. Yani, lakini ukiwa uko tayari wewe mwenyewe, Mungu anasema na wewe.
Mi kuna mtu alikuja, sijui tulikuwa tunaongea, sikumbuki ilikuwaje, akaniambia yeye jana kuna jambo nilikuwa naongea na simu na yeye akiwa pale. Katika ile simu kuna mahali tulienda. Baadaye nimekata simu, akasema dada, mimi nimeenda sehemu nimetoa hela, leo nasikia hili neno bure. Umenielewa Irene? Ina maana kuna sehemu alienda. Nikamwambia fanya hivi, fanya hivi, Mungu hajawahi kushindwa na jambo. Fanya hivi, fanya hivi, mbona Bwana anafanya? Alisema njooni kwangu.
Ni kabisa.
Hatuna mahali tunapoweza kwenda nje ya Mungu. Sasa anasema mimi nimeenda sehemu nimelipa hela. Hizi huduma hizi amelipa hela. Anasema sasa hili neno naona mtu unampa bure, kapiga tu simu dada na hiki na hiki.
Lakini ujiulize swali. Yaani mimi natamani kwamba hata mtazamaji angekuwa nasoma neno, kwa sababu unakuta unaenda kwenye huduma unapokelewa kama hospitali.
Si umeelewa? Yaani kuna yule ambaye unakuta yuko reception anakuandikisha kila kitu pale, alafu kunaambiwa unalipia ndipo muone mtumishi. Lakini ukitoka pale bado kuna masharti tunapewa. Ujiulize hiyo gharama yote.
Alafu ina
Hivi kweli ukisoma neno kuna gharama gani? Hiyo hela kama hana Biblia kanunue Biblia.
yani, Irene, Hosea 4:6 inasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa.
Kwa kukosa maarifa.
Tumeyakataa maarifa ya Mungu, tutapigwa duniani. Sasa Yesu hawahi kurudi, akichelewa tutapigwa sana, tumeshapotea.
Umeshapotea tayari. Mpaka uje ugundue umeshapotea, umechelewesha muda, umechelewa
Umechelewa na umechakaa, umechakaa, haufai, yani hautamaniki.
kabisa. Lakini watu wanashindwa yani mtu yuko yani kulikoni abebe hii Biblia kwenye pochi. Mtu anatembea na chumvi, anatembea na mafuta, anatembea na maji, anatembea si na kitambaa. Sawa, kitambaa inaweza kumsaidia kufuta jasho, lakini chumvi, mafuta, maji. Kwa nini usibebe Biblia ambayo utasoma neno la Mungu, maneno yanazungumza, yanasema.
Yako wazi, yako wazi.
Beba vitu vyako, lakini umeambatanisha na neno lipi? Lakini ukajiuliza. Mimi najiulizaga kwa vile ambavyo naviona na navyovishuhudia. Najiulizaga maswali, ndio tumia mafuta kwa imani. Lakini sio nisemeje? Ulimshuhudia wakati unayaombea?
Hapo.
Najiulizaga swali, mbona yako sealed?
Hapo.
Yametoka kiwandani. Yaani box linafunguliwa huko unapo. Yaani amepata muda saa ngapi kuyaombea huyo? Yaani kuyageuza kuwa mafuta yenye baraka ya uponyaji kwako. Ndio na Mungu anasema wekeni mafuta, wekeni nini mikono iliko kwenye nini pale?
Isaya, Isaya.
Isaya
Kitu kama Isaya.
Wazee wa kanisa.
Unataka kusema neno lipi?
Kuna neno ambalo liko katika Yakobo nahisi 5 si mstari wa ngapi? Anasema je, mtu wa kwenu amekuwa hawezi? Si ndio? Na waite wazee wa kanisa ni kumwombea na kumpaka mafuta kwa jina La Yesu.
Ndiyo. Wamwekee mikono. La Yesu.
Sasa ndio mimi nataka kumaanisha pa yale mafuta ambayo umepewa labda kwenda kujipaka kama Mungu lakini amesema labda ndo kwenye maandiko ya Yakobo hiyo. Sasa Yakobo 5 sijui ni mstari wa ngapi pale. Turudie, umepata?
Anasema ni Yakobo 5, ngoja nianzie 13.
Sawa.
Mtu wa kwenu amepatikana na mabaya, na aombe.
Ndio.
Ana moyo wa kuchangamka, na aimbe zaburi.
Aimbe. Ndio.
Mtu wa kwenu amekuwa hawezi, na awaite wazee wa kanisa, nao wamwombee na kumpaka mafuta kwa jina la Bwana.
Ndio. Sawa kabisa. Ndio, unasema labda ndo neno la Mungu lenyewe limeagiza kwamba nipakwe mafuta kwa jina la Bwana.
Mafuta.
Sasa wewe hapo una uhakika gani mafuta kama ameombewa kwa jina la Bwana? Yaani sawa, kwa nini uyachukua yakiwa asili? Yaani uchukue wewe mwenyewe sio kama naeleweka pale.
Nakuelewa.
Yaani mimi sijawekea mkono yale mafuta. Nimeagiza kule yatengeneze. Yamefungwa asili, yamefungwa kwenye box ndio anaondoka sasa.
Yamekuja.
Lakini anatambulisha kwamba ni mafuta yametoka kwa mtumishi labda Irene mimi sasa, si ndio? Nimeombea saa ngapi?
Hilo nalo.
Ndio wewe kama umeambiwa pake mafuta kwa jina la Bwana, basi wewe baraka zako uliopewa kwenye mkono wako shughulika naye hapo huyo mtu ambaye tayari Mungu Roho Mtakatifu amekupa maelekezo.
Ndo tunaangamizwa kwa kukosa maarifa. Ukisoma mambo tuliyopewa humu.
Sasa sawa. Hasa haya mafuta ambayo yametoka kwa Irene. Uone huyo Irene anafanya biashara?
Yaani ndo Irene. Tunaangamizwa kwa kukosa maarifa.
Kukosa maarifa. Kwa hiyo Yesu tusaidie tusiangamie kwa kukosa maarifa.
Na
Yesu
ngoja nipatafute. Endelee na kusikiliza.
Yesu atusaidie tusiangamie kwa kukosa maarifa.
Kwa kukosa maarifa.
Yesu atusaidie tusonge mbele kusoma neno na tuwe waombaji, kwa sababu ukiwa wewe si wa kusoma neno, ukiwa si wa kuomba, unataka tu kuombewa, utatafuta tu muujiza, kwa sababu wewe akili yako inatafuta tu muujiza. Ndio maana utatembea na ile mafuta, utatembea na ile maji, utatembea na chumvi, utatembea na gazeti, utatembea na mzigo kwenye pochi yako, eti tu wameenda umebeba neno la Mungu. Neno la Mungu liko hapa.
Liko hapa. Ngoja Irene ili andiko nilisome. Ni Hosea 4:6. Anasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, mimi nitakukataa wewe. Sasa tuko tayari kukataliwa na mwenye maarifa yake?
Amna. Hapana.
Na atatukataa kwa sababu hatuko tayari kuyafuata maarifa yake.
Tusio tayari kukataliwa.
Ndio maana
Anakusemesha.
Anakusemesha. Kuna mama mmoja hivi alikuwa anajaribu sana kwenye ndoa, kwa kuna shida imeingia, akawa anamuuliza Mungu, nifanye nini? Yule baba nifanye nini? Mungu akamwambia siku ya Jumapili na Jumatatu, hizo siku mbili usile.
Okay.
Kuna kitu utakiona. Na kweli akawa mtii.
Okay. Amina.
Jumapili na Jumatatu akawa hali anaingia kufunga kusikiliza sauti ya Mungu.
Hali chakula.
Kuna kitu kilifanyika kikubwa sana kwa yule baba. Kwa hiyo nikagundua tunakosa maarifa, yani tunakimbilia muujiza. Sasa wewe bado kumsikiliza Mungu, unasikiliza mafuta sasa. Unasikiliza maji ambayo hata hujui neno la maji liko wapi, hujui neno la mafuta liko wapi.
Paka upakavyo, paka upakavyo.
Leo hii wengi unayetumia maji, unayetumia mafuta, muulize unatumia mafuta nao unaambatanisha na neno kutoka wapi? Sijui kama najua. Chumvi ndiyo umeibeba. Chumvi hajui.
Andiko lake liko wapi?
Maji hayo andiko lake liko wapi?
Hajui.
Hajui. Yaani anachoamini tu yale maji.
Tayari mtumishi kayaleta, kwa hiyo nitumie tu, maisha yaendelee.
Sasa unamwamini Mungu, unamwamini Yesu, unamwamini huyu Irene aliyobebesha maji
Sasa ujikague. Unamwamini wa maji? Unamwamini wa maji? Mungu hayupo hapo. Unamwamini wa maji?
Mungu atusaidie na tusamee pia.
Yeah.
Yaani leo hii Mungu akishuka kututafuta, hatupo kwenye neno lake, tupo kwenye vitambaa, tupo kwenye maji, tupo tu.
Hatukuti.
Yaani tupo kila.
Tuko kwenye watumishi, yani unamwangalia mtumishi hivi Mungu amemweka pembeni, yani wewe naenda kwa fulani, naenda kwa fulani, sio kutafuta uso wa Mungu. Mungu atusaidie. Irene, soma Wakolosai 3:16. Furaha, amani na utulivu ili uwe navyo. Hivi vitu lazima vijae kwenye maisha yetu. Wakolosai 3:16.
Mungu nasema neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi nanyi na nyimbo na tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu.
Za rohoni. Neno la Kristo nalifanyeje?
Likae kwa wingi,
Sasa leo tuna neno. Tunalo.
hamna
Tumekuwa wakavu.
kabisa.
Tuna maneno. Hatuna neno Irene, tuna maneno.
Yaani ni kweli tuna maneno. Mungu atusaidie sana. Hatuna neno, tuna maneno.
Yeah.
Amina. Kwa hiyo mimi hili kwa kweli sikatai, kwa sababu kweli tuna maneno mengi kuliko neno la Mungu. Yaani unaweza kujikuta mtu hana hata mistari miwili wala mitatu ambayo imekaa naye kichwani, ambayo unaweza hata ukasafiri ukasema hata kama sijasoma Biblia nayasoma yapo kwenye kinywa changu. Yaani hakuna, lakini majina ya manabii
Anayo yote.
yanayo anatembea nayo na namba za simu.
Na namba za simu ziko kichwani.
Lakini pia kuna huyu ambaye angalau hata huyu ambaye amebeba majina ya manabii na mitume, lakini huyu amebeba waganga wake wa kienyeji, anajua huyu mganga yuko fulani, huyu anajua yuko sehemu, huyu yuko wapi.
Ya, yuko Ufipa, huyu yuko wapi, huyu yuko wapi.
Kuna mtu nilikuwa nazungumza naye kuja kwenye huduma, akambia mama, ndio kutana kwenye basi, nikamwambia kutana naye, alikuwa anaenda kuchukua mzigo, anasema niko hapa na mwenzangu hapa na chata, namwambia mganga wa kienyeji ndio anamuelekeza, ndio nimepanda basi, ndio naenda kuchukua mzigo. Nikirudi hapa utakuja. Yeye na chat na mganga, akamuuliza swali akamwambia wewe kwa maana unaamini huyu mganga tata nani kila kitu? Akamwambia kwa hiyo wewe unaamini nini? Akamwambia wewe utakufa muda si mrefu wewe, kwa sababu ina maana yeye hana kinga, yeye ana kinga. Anaambia wenzio utakufa muda si mrefu. Akamwambia wana miski hata siku moja. Akamwambia sasa wewe hapo, wewe ni Muislamu au wewe ni Mkristo? Akamtajia hiyo dini. Akamwambia kwa nini usimwamini Mungu wako?
Yeah. Aliye hai.
Akaambia acha kwanza nitafute hela afu baadaye ndo utamwamini huyo Mungu. Nikamwambia kwa kweli alisikia huzuni, ndio maana mpaka alikuja kuniambia.
Irene, ni kazi. Ni kazi kubwa.
Kwa hiyo kwa kweli, yani tusifanye mambo ya ajabu ukitegemea ati baadaye ndio utatubu rudi kwa Mungu. Ni kitu ambacho hakiwezekani kabisa.
Hivi alafu unajua Irene, hii saa tulionayo ndo tunayoielewa.
Kabisa.
Hatujui baada ya hapa nini kiko mbele yetu.
Ni kitu gani?
Kwa hiyo yani
Mungu ametuwekea pazia hivi.
kwa hiyo mtu usiseme mimi msamaha yule nitamsamehe labda miaka 10 mbele. Wewe miaka 10 mbele una assurance ya miaka 10 mbele.
Ndio hapo sasa. Amina. Somo lina upana, lina mambo mengi sana, lakini muda pia umetuacha mno.
Hebu malizia na Mithali 30:5. Malizia.
Hiyo ni mstari wa mwisho, muda umeisha.
Yeah. Hiki kipengele mbona tunajikuta kila wakati hakitaki kusomeka?
Mithali ngapi?
Mithali 30:5.
Neno Mungu nasema kila neno la Mungu limehakikishwa. Yeye ni ngao yao wanao wamwaminio.
Kila neno la Mungu limehakikishwa. Yeye ni ngao yao wamwaminio.
Sasa leo sisi tuna mangamanga wapi?
Yaani
Tuna mangamanga wapi?
Kwa kweli Mungu atusaidie sana sana sana. Ingekuwa tuko tayari kusoma neno tuishibe kama tunavyoshiba chakula cha katika hali ya mwili.
Umeona eh?
Ingekuwa tuna yani tuko mbali sana. Kwa sababu utashiba bado utataka tena kula, bado utataka tena kula kula kula. Ndivyo ilivyo hata katika hali ya kiroho, tunatamani tujae, tujae. Huwezi jaa rohoni kama huna andiko. Yaani unajaa rohoni kwa kumaanishwa na yani kwanza unapata wapi nguvu ya kujaa rohoni? Kwa sababu unaposoma neno unasikia kama yani lina
roho nayo imekula.
Kabisa.
Nayo ina kiu, ina njaa. Sasa leo tumeipunja tu, yani tumeifanya iwe na utapia mlo kwa sababu hatutaki kuilisha, lakini mwili tumeulisha kweli kweli, masoseji, machipsi, kuku, takataka zote mwili umekula, lakini roho imepunjwa kweli kweli
kabisa. Basi tuende mbele za Mungu. Natamani sana ya maombi ya leo tuelekeze kwenye toba, kwa sababu sio kwamba Mungu asemi na sisi, anasema na sisi sana, lakini katika eneo la kuongezeka kiroho, kuomba imekuwa shida sana kwa wanadamu, kwa sababu kuna vitu vingi vya duniani vinasonga songa,
Vimetupa. Ndio maana nakwambia hiki kipengele kimekuwa kigumu sana kukifikia.
Tutabidi tuendelee hili somo sababu kuna mahali hatujafika mwisho hapo, maana mambo ni mengi. Tukawa na muda leo tuishie hapa, tuingie kwenye maombi. Tunaamini mtazamaji kuna kitu ambacho amekipata kizuri sana tu, kama yuko tayari. Lakini kama yuko tayari pia unakuta kuna vitu
Unajua unampeleka ng'ombe mtoni, lakini huwezi kumlazimisha kunywa maji.
Anaangalia
Kwa hiyo neno la Mungu naye so dikteta. Mungu Bwana ameleta, anataka unajisikia
Yani ni kama vile sasa ndio umeenda, yani kwa mfano tu ulivyoenda, unapoenda kwenye hoteli nzuri na chakula kizuri, huko jikoni wamepambana, wamekupikia, wamekuletea hapo, wamekubembeleza kwa kukunawisha, yani kila kitu. Lakini kazi ya kutafuna na kumeza ni ya kwako. Yani hawezi kukutafunisha kwa kumezesha, yani lazima achukue. Hata kama ukilishwa, hata kama usema msichafui mikono yangu, Nilishe, utatafuna tu, lazima umeze.
Huwezi kusema sasa nitafunia.
Na amina.
Amen.
Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tunakushukuru sana sana katika somo hili la mwanamke mwombaji. Yesu, lina mambo mengi humo ndani, tumechambua vitu vingi sana, lakini hatujafika mwisho.
Baba tusaidie, Baba tusaidie, Baba tusaidie,
Lakini kipekee Mungu, nakuja mbele zako nikitubu kwa ajili yetu sisi wanawake, natubu kwa ajili ya kila mmoja mmoja, kwa sababu Mungu, mioyo yetu imekuwa ni migumu sana.
tusaidie, Baba tushike, Baba tuongoze, Baba tunyoshe, Baba
Katika eneo la maombi watu wamerudi nyuma, katika eneo la kusoma neno watu hawasomi neno. Bwana Yesu, ninatubu nikiomba rehema juu ya hili. Mungu tusamehe sana. Ninatubu kwa ajili Mungu wa mbinguni eneo hilo la kutokusonga mbele kutafuta uso wako.
Baba tutetee,
Ninatubu, naomba rehema kwa ajili ya huyu binti, kwa ajili ya huyu mama.
Baba tutetee, Baba tutetee, Baba tutetee, Baba tupiganie, Baba tutetee, Baba tupiganie, Baba tushindie, Baba tuonekanie, Baba onekana, Baba dhihirika, Baba tenda, Baba tenda, Baba tenda, Baba tenda.
Ninatubu nikiomba rehema pia kwa ajili ya huyu baba, kwa ajili ya huyu kijana wa kiume. Bwana Yesu, ninaomba rehema, tunaomba rehema Bwana, utusamehe, ututakase, tuoshe kwa damu yako takatifu. Bwana Yesu, tuko tayari tufinyange kwa upya, tuko tayari tufundishe kusoma neno. Tunaomba kiu ya kusoma neno, tunaomba kiu ya kuomba, tunaomba tujaze nguvu yako Mungu, nguvu ya kiroho, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Yehova
Asante kwa sababu Mungu wa mbinguni, naamini unaenda kutuamsha kwa upya.
Kajae kwenye maisha yetu, maisha yetu, kajae kwenye maisha yetu, kajae kwenye maisha yetu, kajae kwenye maisha yetu.
Ninaamini Mungu wa rehema, Yesu Kristo, vile vya dunia vinaenda kupungua kwa sababu vya dunia vimemiliki na kutawala sana Mungu katika nafsi za hawa watu. Lakini Bwana Yesu, wewe ni Mungu mwenye nguvu ambaye Yesu Kristo unaweza vyote.
Tukuone Mungu mwenye nguvu, tukuone Simba wa kabila la Yuda, tukuone mfalme wa wafalme, tukuone jemadari mwema, tukuone Baba wa uwezo, tukuone mfalme wa wafalme, tukuone katika jina lake, tukuone kwa ukubwa, tukuone kwa ukubwa, tukuone kwa ukubwa, tukuone kwa ukubwa Yesu, tukuone kwa ukubwa, tukuone kwa ukubwa, tukuone kwa ukubwa, tukuone Yesu,
Ndio maana kwenye maandiko umetuliza swali, umesema, je, kuna jambo lipi gumu kwako ambalo huliwezi? Nasi tunasema hapana, yote yanawezekana kwako wewe Mungu. Utuwezeshe Mungu, wezesha watoto wetu wajue kuomba, wezesha hawa vijana wajue kuomba, wezesha kila mmoja mmoja. Wewe ni Mungu mwenye nguvu. Lakini katika maandiko tukisoma pia Mungu tuelewe, wengine wanasoma lakini bado ni wagumu, wanashindwa kuelewa. Tunatubu na kuomba rehema Bwana kwa ajili ya imani mbalimbali ambayo watu wamebeba, wameelekeza imani katika sehemu zingine, wameshindwa kukumwamini huyu Yesu.
tukuone Yesu kwa ukubwa, tukuone Baba,
Baba, ninashukuru kwa sababu najua unawajua na unawafahamu.
tukuone Mtakatifu, tukuone Mungu mwenye nguvu, tukuone Simba wa kabila la Yuda, katika jina la Yesu Kristo.
Ninakutuma Roho Mtakatifu ukawakumbusha, ukawaambie, ukaseme na kila mmoja mmoja, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Asante
Tunakushukuru sana sana, tunakushukuru Mungu, asante kwa sababu Yesu uko mahali hapa. Endelea kusimama na tutetea Bwana, tutetee katika safari yetu ya maisha hii Mungu, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
onekana kwenye maisha yetu katika jina la Yesu Kristo. Baba
Tunakataa mauti ambayo inatumwa kuua huduma, tunakataa mauti ambayo inatumwa kuua huduma kwa huyo mtumishi Yesu.
Asante kwa ukubwa, asante kwa ukubwa neema Yesu, katika jina la Yesu,
Asante kwa sababu Mungu pamoja naye, Kuna mwingine roho ya mauti imetumwa kwa ajili ya kuua hiyo kuomba kwake. Ninakataa kwa jina la Yesu Kristo hiyo mauti. Yesu simama, wewe ni mtetezi siku zote. Tunakutegemea Mungu, tutetee. Tunakutegemea Mungu, tuondoe kwenye yale majaribu. Yesu asante kwa sababu uko mahali hapa Bwana. Ni katika jina la Yesu Kristo nasi tu hai. Kuna mwingine ugonjwa ndio unamfanya asiweze kuomba tena, amekata tamaa. Bwana Yesu msaidie, inua imani yake kwa upya, mponye tena kwa upya Bwana, mponye Yesu kiroho. Ni katika jina la Yesu Kristo nasi tulio hai. Tunakushukuru kwa sababu uko mahali hapa Yesu. Sifa na utukufu ni vya kwako, tunavirudisha kwako Mungu, kwa sababu najua umesikia haya maombi. Ni katika jina lako Yesu Kristo wa Nazareti lo hai tunaomba tukiamini, hakika uko mahali hapa Yesu na unasikia maombi haya. Amen.
Amina. Mungu akubariki.
Amina.
Mungu akubariki sana.
Asante sana.
Unamwaga mtazamaji? Ni mwage.
Mwage.
Ni mwage.
Ndio. Lakini usisahau kumkumbusha mtazamaji kama neno la Mungu linavyozungumza, nasema wanaendaje pasipo kupelekwa?
Wataendaje wasipopelekwa?
Pasipo kupelekwa. Yaani wanaendaje kufanya ile huduma pasipo kupelekwa?
Wasipopelekwa.
Kwa hiyo na sisi tumesema pale wezesha huduma. Na sisi katika safari ya chumba cha siri tunatamani huyo mtazamaji
Unayeguswa kuipeleka huduma, injili wafikie wengine,
anayeguswa kuipeleka hii huduma watu waendelee sababu kuna gharama ambaye ipo katika kurusha hii huduma kwenye dunia yote. Kwa hiyo akiwa na yeye pia na yeye ni mtumishi, kwa sababu anapoipeleka huduma amefanya huduma kumponya yule mtu.
watu waelewe, Unajua sisi mpaka tuko hapa kuna watu wako nyuma yetu Hata huyo mtazamaji tayari na yeye yuko pamoja na sisi kwa namna moja au nyingine.
kabisa. Kwa hiyo yule anayesikia neno hili anasikia kuja tena kuomba, kurudi katika eneo la maombi. Na yeye amefanya huduma kubwa sana pale kwenye ile sadaka yake.
Sana.
Amina.
Amina. Kwa hiyo tayari umeshampa,
Tayari ujumbe umeshamfikia.
Umeshamfikia. Mungu akubariki, ubarikiwe sana.
Amina.
Nikuombe mtazamaji, kwanza kabisa ni kushukuru kwa pamoja nasi toka tumeanza mpaka hivi. Tunashukuru, yani support yenu tunaiona, kwa sababu mngekuwa hatuoni hata mtu tungebaki kujiuliza Irene, what are we doing? Lakini tunaona kwamba mpo na sisi na tunaamini kuna chako unachoondoka nacho, na tunaamini kuna matengenezo umefanya pale ambapo umeona kuna jambo halijakaa sawa.
Kabisa.
Nikukumbushe usubscribe, ulike, share na kucomment. Sisi comment tunazipenda, tunatamani kujua wapi hujapendezwa napo. Tuambie, we are not perfect. Tuambie, tutarekebisha, tutaweka sawa. Tuambie tukuongezee nini ambacho unatamani pia. Inawezekana yani kuna kitu anakitamani mtazamaji.
Mwingine anaweza kaa anatamani tu kufundishwa kupika.
Umeona, wewe tuambie, sisi yaweka mezani. Tunamwamini Mungu wetu kutupa nafasi.
Amina.
Mungu akubariki katika jina la Yesu. Amen.
Amen.
Barikiwa Irene.
Amina, barikiwa pia.
Amen.
Mungu akubariki sana.
Amen.